Ujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo pale, na kukaribisha katika makala yetu ya biashara. Jina langu ni Otieno Rogers. Leo hii nimetembea katika soko la Kasarani Neema Plaza, nikakutana na mwanabiashara mmoja ambaye anafanya kazi dukani, anauza bidhaa za malimali. Kwa wakati huu labda tupate kuzungumza naye, tujue mengi zaidi kumhusu. Labda kwa niaba ya mtazamaji unaweza eleza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Manyala wa Neema Plaza.
Labda unaweza eleza unatoka wapi?
Mimi naishi Bulanda na nafanya biashara yangu hapa Busia Town, hapa Neema Plaza.
Kuna mtu ambaye labda ajui ni kazi gani, unaweza eleza ni kazi gani haswa?
Nafanya biashara ya kazi ya malimali. Malimali ni biashara yenye imebeba takataka zote, vitu tofauti tofauti.
Na unaweza eleza ulianzisha lini?
Nilianzisha kitambo, ni kama miaka 15 hivi imepita.
Miaka 15 imepita. Na unaweza eleza kwa nini ulianzisha kazi hii?
Sikukuwa na kazi, nikaketi chini, nikafikiria naweza fanya nini, nikafikiria wacha nifungue biashara yangu mwenyewe.
Na unatoa wapi bidhaa sana sana, bidhaa ambazo unauza hapa, unaweza eleza unatoa wapi?
Sehemu mbalimbali, tuseme Nairobi na Kampala.
Unatoa Nairobi na Kampala. Na kule sehemu ambayo unatoa kama ni Nairobi ama kama ni Kampala pale, uko na mtu binafsi ama mtu specific ambaye anakuletea bidhaa hizo, ama kuna mtu, ama ukienda kule unachukua kwa mtu yeyote?
Na kuna watu tofauti wenye tuko nao na tuko na contacts zao, tunachukua bidhaa na wanatuletea mizigo hadi huku.
Unaweza eleza changamoto ambazo unapitia katika biashara hii?
Changamoto ya biashara ni kama pengine mtu akinunua kitu apeani, anunue na deni, hataki kulipa balance. Ukimkopa anatoroka anaenda kwa duka ingine.
Labda changamoto nyingine,
Changamoto ingine ni ku cooperate na client. Unaweza ongelesha client, client aone umemwongelesha vibaya na anakuhepa hivyo hivyo.
labda upande wa transport hapa, uchukuzi, labda hapo haiwatatizi.
Transport pia, barabara zikiwa mbali, mizigo inasumbua kutufikia.
Na kuna mtu ambaye unafanya naye kazi, yule ambaye umeajiri, labda unaweza muita tu anipe tu salamu kisha aende.
Ni maajiri vijana watatu. Kijana mmoja karibu tupatie hapa salamu kidogo.
Ndugu, ujambo?
Niko hatujambo.
Mnafanya kazi pamoja na mama hapa, labda unaweza eleza tu hali ya kazi.
Nafanya kazi pamoja na kwa sasa. Kuna time inakuwako juu, kuna time inakuwako chini kidogo, sana sana haswa back to school, haswa sana sana wakati ya back to school tunazouzia hao vitabu, pencils na raba.
Angalia kamera. Na asante sana. Labda tunaweza endelea na mama.
Sawa sawa.
Asante.
Haya, muendelee naye.
Asante sana. Umesema unafanya na vijana wengi, lakini kwa sasa huyo ndiye yako.
Huyo ndiye amekuwa karibu.
Unaweza eleza labda manufaa ambayo unapata katika biashara hii?
Manufaa yenye ninapata, at least nafunza watoto, ninaishi maisha mzuri, nalipa hao vijana mshahara wao, nimewaandika kazi. Si mbaya, hivyo hivyo.
Na nikiuliza labda umesema unalipa hao vijana, na maybe kuna kijana pale ambaye labda anatutazama na angependa kujua kufanya kazi sehemu kama hii, labda kuna uwezekano wa wewe kumfunza?
Naweza nikamfunza.
Sasa
Namkaribisha akuje nimfunze, yeye pia akue ajue hii kazi inatembea kivipi.
na ukimfunza labda unaweza eleza labda utamuitisha pesa kama ngapi hivi?
Sitamuitisha pesa, atakuwa anajifunza kazi apate kujua hii kazi inaenda kivipi.
Sasa hutamuitisha chochote. Na atachukua kama muda gani ili akuwe amejua?
Sitamuitisha chochote. Inategemea na akili kujua kuna kiwango tofauti, kuna watu akili kidogo, kuna mtu anashika haraka, kuna mtu anashika polepole. Siwezi pimia mtu atashika aje. Wengine tunawekanga hapa 1 year and a half mtu hajashika kitu. Lakini hii kazi inataka akili yako, akili ya kuzaliwa, si akili ya kitabu. Hii ni akili yenye umezaliwa nayo.
Na upande wa kulipa ushuru unafanya vipi kuhakikisha unalipa ushuru?
Kulipa ushuru huwa tunalipa, hata saa hizi tulishalipa, hatuna shida na ushuru.
Sasa mnalipa kama ngapi ama vipi?
Tunalipa 12,000
12,000 kwa mwezi ama kwa mwaka?
kwa mwaka, kwa mwaka.
Mnakata leseni. Na nikitazama sehemu ambayo mnafanya kazi, nikitazama hii sehemu naona ni pasafi sana, labda nikitazama hata huku ndani ni pasafi sana. Sasa labda unaweza eleza mnafanya vipi kuhakikisha sehemu ya kazi ni safi hivi?
Hapa vile niko na vijana wangu hao, nimeweka duty, kila mtu anajua, mwingine akitengeneza usafi leo, kesho yake ni mwingine, hivyo hivyo, ili mwingine asitengeneze na mwingine atengeneze.
Na tukitamatisha, labda unaweza toa ombi lako kwa serikali ya kaunti.
Ombi kwa serikali la kaunti, ningeomba ya kwamba watuletee security light iwe inamulika maduka zetu, tusikuwe na wizi. Security tu ikuwe sawa.
Na upande wa ombi lako kwa serikali kuu ya Kenya?
Serikali kuu ya Kenya watupatie loan ili tufanye biashara zetu vizuri.
Na labda ningependa tutamatishe labda kwa kupea watazamaji, yule mtazamaji umpe pale, umpe ushauri. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanafungua biashara kama hizi na inafika mahali baada ya wiki moja, baada ya siku mbili unapata biashara inadidimia. Labda utueleze unafanya vipi kuhakikisha kuwa biashara yako inaendelea vyema?
Fanya biashara iendelee vyema. Si hapa sasa ukifanya biashara, hapo ukifanya biashara target, kitu cha maana vile nimekaa kwa hii biashara, kitu yenye ninataka, sitaki nipeane madeni. Ukipeana madeni inakurudisha nyuma badala ya uende mbele. Huyu mtu atakutoroka na wewe unabaki tu pale pale na pesa imeenda.
Playing cards.
Wewe mama.
Hello.
Sasa sisi.